Presentation hii ambayo ni ya siku ya leo ni kukufundisha wewe champion ambaye sasa unawafunza watu kwa ajili ya kujoin biashara ya OmegaPro, ili ujue ni kwa namna gani sasa unaweza kumsaidia huyo unayemjulisha aweze kutengeneza nini, aweze kutengeneza pesa. Baada ya kufanya presentation yako ya Internet Revolution Partners, wanafanya kazi gani na kwa namna gani, na walinki ina linki na makampuni makubwa ambayo yanatoa fursa mbalimbali mtandaoni, basi twende moja kwa moja kwenye fursa yetu ya OmegaPro ambayo tunaitangaza vizuri kabisa. Fursa hii ya OmegaPro ina vipengele vifuatavyo. Ni kwamba kipengele ambacho sisi tunakipromoti ili watu waweze kutengeneza pesa ni kipengele cha compounding interest. Compounding interest ambayo ndiyo product kubwa ya OmegaPro. Baada ya kufanya shughuli zao za forex trading na ma professional brokers na ma expert ili kuhakikisha pesa ya watu iko salama, basi wanachokifanya wawekezaji wote ama wateja wote ambao wamenunua package ama vifurushi vyao, basi wao wanalipa kwa siku asilimia 0.4 mpaka asilimia 0.5 kutegemea na siku jinsi walivyo operate. Lakini kingine wanachokifanya, ile interest wanayoilipa inaitwa compounding interest, na ndiyo hiyo tunayowafundisha wateja ili waweze kufanya nini, kuwekeza OmegaPro na kupata compounding interest. Si kwamba kampuni ya forex trading ni OmegaPro tu peke yake, bali ziko nyingi tu online na ambazo ni genuine, lakini sisi Internet Revolution Partners tumechagua OmegaPro sababu ya hiyo product ya compounding nini interest. Sasa moja kwa moja nataka nikufundishe compounding interest ni nini. Compounding interest ni formula iliyogundulika miaka ya zamani sana na Bwana Albert Einstein, na baada ya kuigundua hiyo formula aliweza kusema kwamba ni ajabu la nane la kidunia, na watakaoelewa wataipata, wasioelewa watafanya nini? Watailipa. Hivyo compounding interest ina option mbili tu, aidha uielewe uipate au uache kuielewa uilipe. Haina option nyingine. Kwa hiyo mimi hapa ninakualika wewe champion ambaye umeelewa compounding interest, ili uweze kuambia ndugu jamaa na marafiki na watu ambao wanakuzunguka kwa pamoja waje tuwekeze OmegaPro tuweze kupata ile compounding interest ambayo inaleta maajabu nane ya dunia, ambayo inasababisha wewe uweze kutengeneza pesa ambazo tunaziita crazy money endapo utaelewa compounding interest. Mfano OmegaPro baada ya kufanya kama biashara zao za forex trading na commodity trading na stock trading business huko wanapozalisha pesa, basi wao malipo wanayolipa kwa siku ni asilimia 0.45, ambayo hiyo asilimia unaipata kwa siku, lakini ni compounding interest, ama kwa Kiswahili tunasema kwamba ni riba. Riba mkusanyiko ina maana gani? Riba mkusanyiko ina maana ya kwamba mapato yaliyopatikana leo basi na yenyewe kesho yake yanapata faida hiyo hiyo ya 0.4. Kwa hiyo maana yake kitendo cha mtaji na faida yote kupata faida, hiyo ndio inaitwa compounding interest. Na hiyo compounding interest ya OmegaPro ya siku moja ya 0.45% wewe inaenda kukupa asilimia 300 kwa mwaka. Inakwenda kama ifuatavyo. Maana yake ni nini? Wewe ukishaweka OmegaPro utakaa siku 7 za kazi ambapo business ya forex trading inafanyika Jumatatu mpaka Ijumaa. Lakini baada ya siku hizo za kazi 7, kampuni ya OmegaPro inaanza kukulipa, itakuingizia pesa yako asilimia imerenji 0.4 mpaka 0.45 kwa siku, ambapo hiyo ukishalipa kesho yake nayo inajicompound kwenye original capital na yenyewe inapata hiyo percent. Sasa kitendo hicho kikijirudia kikajirudia, maana yake kwa wiki unakuwa umetengeneza asilimia 2.2 ya mtaji wako wote, ambapo kwa mwezi unakuwa umetengeneza asilimia 10 kutoka kwa OmegaPro. Yaani ina maana gani? Umeweka milioni 13, basi wewe utatengeneza 130,000 kwa Mwezi, ikiwa ni 10% ya pesa yako. Sasa na hicho ndicho ambacho tunafundisha watu. Hiyo trading itaendelea mpaka mwezi mwingine uje kufuata. Maana yake pesa ya mwezi mwingine si 10% tena, bali itakuwa inaongezeka, inakuwa 11% ya pesa nzima, kwa sababu ya zile faida anazopata nini faida. Sasa hichi kitendo kikiendelea ndicho kinaitwa compounding interest, na OmegaPro mwisho wa mkataba ambao ni miezi 16 yenyewe inakuja kukupatia 10%, 300% ya mtaji wako wote, na hiyo 300% inakuwa imeinclude pesa yako uliyoanza nayo. Ulianza na milioni 13 ukapata milioni 39. Kwa maana yake kujua faida uliyoipata, utachukua milioni 39 utoe milioni 13 uliyoanza nayo, kumbe umetengeneza faida ya milioni 22 ambapo huwezi kuipata sehemu yoyote. Kumbuka financial institution zingine hapa Tanzania zinalipa mwisho 13% kwa mwaka, asilimia ngapi kwa kumi, ikienda sana 15. Kwa hiyo leo hii wewe unapata opportunity ya kushiriki sehemu ya mtaji, sehemu ya mkate wa dunia, ambako pesa ya matajiri, pesa ya makampuni, pesa ya serikali, pesa ya mabenki inazunguka kwenye hayo masoko makubwa niliyokutajia ya forex trading na crypto trading na commodity trading na stock trading. Sasa basi, kwa namna hiyo kampuni ya OmegaPro haijakuruhusu kumiliki akaunti moja tu, unaweza kumiliki akaunti nyingi kadri ya uwezo wako, akaunti nyingi kadri ya jinsi uwezavyo. Sasa pale unapoamua kumiliki akaunti nyingi, na kwa yule mwenye pesa kubwa, kwa sababu vifurushi vipo mpaka vya dola 50,000. Sasa mimi waga na washauri wateja wenye mtaji wa kuanzia dola 10,000, waga na washauri 15,000, 20, 30 mpaka 50, waga na washauri badala ya kununua kifurushi kimoja, basi kampuni kuna namna pekee ambapo imeweka system yake ili unaponunua hicho vifurushi vingi uweze kufanya nini? Kulipa pesa. Basi ambatana na mimi uweze kujua kwa namna gani unaweza kutengeneza pesa. Yani unaweza ukamshauri mteja wako atengeneze pesa kutoka kwenye OmegaPro, pesa nyingi tu ipate kumrudia kutoka kwenye OmegaPro kwa kuamua tu kufungua akaunti nyingi. Basi napenda kushare moja kwa moja na presentation yangu ambayo nimekuandalia hapa, ili wewe sasa uweze kufanya nini, uweze kuelewa vizuri. Sasa tunakwenda, naenda moja kwa moja kwa mteja mwenye mtaji wa dola 15,000. Badala achukue dola 15,000 anunue kifurushi kimoja, basi mimi ninachomuadvise ni muadvise achukue atengeneze vifurushi 7 ili aweze kujipatia mapato yafuatayo. Hii presentation wakati inaandaliwa ilikuwa fee ama chaji ya OmegaPro ilikuwa ni dola 29, lakini kwa sasa ni dola arobaini na ngapi na tisa, ambapo ukihesabu hizi ni akaunti 7, 49 mara 7 utapata 340 na ngapi? Na tatu. Kwa hiyo ndizo utakazoziongeza kwenye total amount hii ambapo itakuja hapa. Lakini kwa kuseparate akaunti zako hivi, maana yake ni nini? Wewe unaenda kutengeneza pesa nyingine kutoka nini? OmegaPro. Huyu ni wewe, nimetumia neno you. Huyu ni wewe, akaunti yako ya kwanza utaifungua kwa dola mia tano na ngapi? Na 49. Itakaa humu, ambapo sasa kifurushi chako kinachokurudishia hela ni cha dola 549 na sita, lakini tutatengeneza akaunti zingine mbili chini yako, ambapo zingine tatu hizi nne chini yako, ambazo tutachukua mtaji weka kwenye akaunti hii dola 500, huku chini tutaweka dola 400, 4,500 kwa 4,000, na huku tutafanya 3,000 kwa 2,000. Basi wewe utakuwa umepata uwezo wa kutengeneza pointi 9,000 upande huu na kutengeneza pointi 6,000 upande huu, ambapo pointi moja ya OmegaPro ni sawa na na dola 1. Kwa hiyo maana yake hizi ni jumla ya dola zilizoko chini yako. Basi wewe utakuwa huyo mteja wako hizi atakuwa ametengeneza. Na kwa kutengeneza hivyo maana yake ni nini? Hii akaunti ya juu itakuwa builder. Kuna cheo kinaitwa builder, utakuwa builder, lakini hizi akaunti mbili za chini yako zitaweza kupata cheo kinaitwa associate kulingana na system walivyofanya nini, walivyoweka. Lakini lengo la kukufundisha hivi ni nini? Ni ili wewe kumfundisha mteja namna ya kurudisha hela nyingine mfukoni aweze kutumia. Kampuni kwa kila direct bonus wanalipa 7%. Kwa hiyo akaunti ya juu direct bonus itapata jumla ya dola 70, ikiwa na maana dola 35 jumlisha dola 35 ambayo ni 5% ya dola 500, 7% ya dola 500 na 7% ya dola 500. Vile vile atapata binary bonus huku juu ya dola 600, binary bonus ya dola 600 hii hapa. Lakini akaunti nyingine hii itapata direct bonus yenye thamani ya dola 595, na hii hapa itapata direct bonus yenye thamani ya dola 385, ambapo sasa hii hapa itapata network bonus ya dola 400, lakini hii hapa itapata network bonus ya dola 200. Kumbe jumla ya mapato ya network bonus itakuwa 2,200 na ngapi na 200. Ukichukua hii na hii ukajumlisha, ndio mapato ambayo mtu anakuwa ameyapata kwa kutengeneza akaunti zake mbili. Atakuwa ametengeneza jumla ya dola 2,200 na ngapi na 90. Hizi ni dola nyingi, lakini kwa sababu ya kampuni ya OmegaPro imeweka sheria yake ya 70/30 rule, basi wewe utapata 70% cash na 30% utakuwa trading wallet ambayo ni dola 675. Hii dola itaweza kukupatia dola 67.5 kwa siku, kwa mwezi, ambapo ukizidisha kwa miezi 12 utaona kwamba utapata faida kiasi gani. Lakini hatuishii hapo tu, bali kuna daily trading output ambayo kila kifurushi kitakuingizia jumla ya hivi vifurushi vyako vyote kwa siku vitaweza kukuingizia dola 65,000, dola 69.75 kwa siku. Ikicompound mwisho wa mkataba kabisa, wewe utakuja kupata mara tatu ya jumla ya hizi dola 15,500 ulizoziweka. Maana yake wewe ndio utakuwa umemaliza mkataba wako, lakini wakati huo umo njiani umepata hela za kufanya wewe ufanye nini? Survive. Kumbuka dola 2,000 ni zaidi ya milioni 5, ni zaidi ya milioni 5. Hello champion, najua umenielewa hapo kwa hiyo structure. Kwa mtu mwingine ambaye ana dola 50,000, huyu mwenye dola 50,000 waga tunamshauri mwenye jumla ya dola 50,000, mshauri sasa, badala ya kununua kipakeji cha dola 50,000, yeye aziseparate, aziingize kwenye akaunti tofauti, atengeneze akaunti 14 chini yake, ambapo akaunti ya kwanza ni dola 500 na akaunti zingine zinazofuata dola 500. Hizi za level 3 zote hizi nne zote unazitia bukubuku, hizi za upande huu zote unatia 5,000 5,000. Umeona hapo, ili jumla utengeneze pointi 4,000 na ngapi na 500. Alafu hizi zingine hizi za huku unatia dola 4,000, hizi za hapa ni 3,000 na 2,000, ambapo sasa hapa kuna malipo mengine ambayo nakwambia hizi akaunti zenyewe zitakurudishia pesa ya direct bonus. Ngoja nikuwekee vizuri ili uweze kuona vizuri. Itakuletea total ya direct bonus ya 2,800, lakini vile vile itakutengenezea total ya binary bonus. Ngoja nirudishe vizuri zionekane vizuri. Binary bonus, naomba nikuze hii skrini ili uweze kuona. Ngoja nisogeze hapa vizuri ili uweze kuona kidogo hapa uelewe. Haya, ambapo sasa hii network bonus utapata 5,120. Hizi ni pesa ambazo unazipata Jumatatu. Mfano umeingia leo. Leo hivi inayozungumza hii siku ya leo ni siku ya Alhamisi. Haya, umeingia leo siku ya Alhamisi. Basi maana yake jumla ya mapato utakayoyatengeneza kwa kuseparate tu akaunti zako hivi, basi wewe utatengeneza jumla ya dola 7,920. Hizi dola 7,920, ndugu zangu, ni pesa nyingi sana ya Kitanzania. Sasa kwa sababu ya ile sheria yetu ya 70-30 rule, lazima tugawanye asilimia 30 ndo cash. Hizi ni zaidi ya milioni 14. Cash yote inakurudia kwa ajili ya matumizi. Na kwa sababu mimi nakufundisheni teknolojia kuinvest kwenye digital asset, nitakwambia hata hizi 5,500 zilizokurudia, invest in Bitcoin, invest in Ethereum, invest in other cryptocurrencies ili uweze kumake money baadaye. Wakati hizi zinamaliza mkataba na huko nako umesha make extra money. Lakini vile vile ukiwa na shida unaweza ku withdraw huko kwenye Bitcoin. Yaani badala ya kuzichukua tena hizi milioni 14 ukarudisha benki au sehemu yoyote ambayo haizai, basi mimi nakufundisha kwamba nunua Bitcoin ili uweze kutengeneza pesa nzuri tu nyingine kutokana na huko unapoweka. Haya, na niliu hii hapa withdraw, sawa? Withdraw ambayo unaweza naniliu hii ambayo wanakuwekea asilimia 30, hii inakutengenezea dola 235 kila mwezi. Hii unajua ni zaidi ya 600,000 kwa mwezi, ambapo kampuni inakuwekea mpaka ifike miezi 12. Kwa hiyo utajikuta umetengeneza hela nyingine zaidi ya milioni 4 kwa mwaka mwingine, kwa sababu tu ya hela zako ulizoweka kwa design hiyo na ukaweza kupata zaidi. Hello champion, natumaini umenielewa vizuri. Kwa hiyo kuanzia leo unapopata wateja wako wakubwa, hakikisha unawashauri vizuri ili waweze kutengeneza hela. Naishia hapo kwenye mtu mwenye dola 50,000. Kama kesho nitaendelea na kwa mtu mwenye dola 100,000, mwenye dola 200,000, tunamfanyaje sasa ili aweze kutengeneza pesa nyingi zimrudie kwa wakati? Yaani Jumatatu tu pesa ziweze kufanya nini? Kumrudia, aenjoy nini? Aenjoy life. Hello champion, natumaini umenielewa. Basi naomba nimalizie presentation yangu kwa kusema kwamba maamuzi yako sasa ndio yatakayoelezea maisha yako ya baadaye. Amua vyema, upate vyema, uweze kutimiza ndoto zako. Basi mimi na timu yangu ya Internet Revolution Partners na machampion wote, ninaomba tufanye hivi ili tuweze kwenda mbele kwa pamoja, tusonge mbele, tufanikiwe kwa pamoja. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Muwe na siku njema, muwe na siku njema. Bye bye. Bye bye.